بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه. ثم أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Aya hii niliyoisoma baada ya utangulizi mfupi ndio aya ambayo itabeba anwani ya majlisi yetu ya muda huu baina al-ishaain biidhnillahi ta'ala. Aya hii inaelezea dua iliyoombwa na Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammi taslim, nabii ambaye mila ya tauhidi inanasibishwa kwake, millata Ibrahim. Mila hii tunayoifuata inanasibishwa na Nabiyullah Ibrahim, maa annahu laysa biawwali nabiyin, pamoja na kuwa Ibrahim sio nabii wa kwanza, sio mtume wa kwanza, lakini bendera ya Uislamu kadhebeshwa Nabiyullah Ibrahim. Nabiyullah Ibrahim alikuwa na mingi mema aliyoyafanya, kama ambavyo tunaelezewa ndani ya Qur'an. Kuna mambo hayajawahi kufanywa na yoyote kabla ya Nabiyullah Ibrahim, yeye akawa ndiyo muasisi na mtu wa kwanza kuyafanya, kama vile ikramu dhaif, kuwakirimu wageni kwa namna ya pekee. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin ila akhir alayat. Nabiyullah Ibrahim pamoja na neema yake yote aliyoyafanya, lakini kuna kitu kilikuwa kinamshughulisha mpaka akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mjalie hicho kitu, na kitu chenyewe kinaitwa umri wa pili, al-umru thani, umri wa pili. Kila mmoja wetu ataishi umri wake wa kwanza hapa duniani na utamalizika, na huu umri wa kwanza ni mfupi mno. Inawezekana ukienda sana miaka 60, umejikongoja 70, ukifika 80 unakuwa mkubwa kimiaka, lakini unakuwa mdogo kimaumbile, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 mpaka 70, ni wachache ambao wanavuka. Kwa hiyo umri huu ambao tunaishi hivi sasa ni umrun qasir, ni umri mfupi, ila uko umri mwingine mrefu ambao utaishi tena hapa hapa duniani. Umri huu ni mrefu kuliko umri huu wa kwanza, na ndio umri ambao Nabiyullah Ibrahim alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala uwe ni umri mzuri, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Al-Imam Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala pamoja na wengine Al-Imam Al-Qurtubi na Muhammad ibn Jarir at-Tabari na wengine katika wafasiri, katika kuifasiri aya hii na kueleza alichokiomba Nabiyullah Ibrahim, wanasema ai, maana aya hii ij'al li dhikran hasanan wa thanaan, nijalie nitakapoondoka wale waliobaki na watakaokuja baada yangu wawe wananitaja vizuri, wananisifia, wananitaja kwa wema.
Waj'al li lisana sidqin, nijalie niwe nina kauli ya ukweli, fil akhirin, kwa wale ambao watakuja baada yangu. Yani kila anayekuja baada yangu nikitajwa Ibrahim anansifia, ananitaja kwa kheri, ananitaja kwa mazuri. Alimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala amjalie umri huu wa pili, na Allah alimpa umri huo. Wa atainahu fi dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Wa atainahu fi dunya hasana, tumempa Ibrahim katika hii dunia malipo mema. Ni yapi hayo? Dhakara ba'd ahli alilm anna dhalika alajr huwa thanau alhasan. Baadhi ya wanachuoni wameeleza kwamba hayo malipo ambayo Allah alimlipa nabii wake Ibrahim ni sifa njema ambazo anasifiwa na watu. Hakuna jamii yoyote ya dini yoyote miongoni mwa dini zinazojinasibisha na vitabu vilivyoteremshwa na Allah Azza wa Jal isipokuwa anamheshimu Nabiyullahi Ibrahim. Manasara pamoja na kuwa wamemkataa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, lakini hawajamkataa Nabiyullahi Ibrahim. Mayahudi pamoja na kuwa wamemkataa Nabiyullahi Isa, lakini hawajamkana Nabiyullahi Ibrahim. Ukija kwetu sisi tunawaamini wote, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli fama min umma illa wa hiya tu'azzimu nabiy Allah Ibrahim. Hakuna umma wowote usipokuwa wanamtukuza mtume wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na si kumtukuza tu, bali unamtaja kwa wema. Na haya ni majibu ambayo Allah kaijibu na kaikubali dua ya mtume wake Ibrahim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Safat, watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin. Watarakna alayhi fil akhirin ay watarakna alayhi dhikran hasanan fil akhirin, tukambakishia utajo mwema kwa wale ambao wamekuja baada yake. Ni upe huo utajo mwema? Salamun ala Ibrahim, amani imfikie Ibrahim. Kila anayekuja anamwombea amani Ibrahim. Na sisi swala zetu haziwezi kuwa sahihi kama hakutuja muombea amani Nabiyullah Ibrahim. Sawa wala la? Atashahud al-akhir tunamswalia mtume, si ndio? Tunamswaliaje? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala man? Kama sallaita ala Ibrahim. Na hii atashahud, as-salatu al-ibrahimiyya ni nguzo katika nguzo za sala. Kwa hiyo hata sisi ndani ya ibada nyeti tunamswalia na tunamwombea amani Nabiyullah Ibrahim. Watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim, tukamwachia utajo mwema, tukambakishia abqaina lahu dhikran hasanan liman jaa ba'da. Tumemfanya Ibrahim anatajwa vizuri kwa wale ambao wamekuja baada yake. Tunamtajaje? Salamun ala Ibrahim. Kila tunapomtaja nusalli wa nusallim alayhi, kwamba amani imfikie Nabiyullahi Ibrahim. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatupa darsa, kadhalika najzi almuhsinin. Hivi ambavyo tumemlipa Ibrahim, tunamlipa kila ambaye atatenda wema. Kila ambaye atatenda wema Allah atambakishia utajo mwema, na kila ambaye atatenda maovu Allah subhanahu wa ta'ala atambakishia utajo mbaya. Fa anta baina alkhiyarain, wewe uko kwenye khiari mbili. Umri wako wa pili unauchague uwe ni umri mzuri ama uwe ni umri mbaya. Je, ukiondoka waliobaki wakutaje kwa dua kwamba anapotajwa fulani Allahu yarhamu, Allah amweke mahala pema peponi, Allah amkunjulie kaburi lake, Allah alifanye kaburi lake raudhan min riyadil janna. Au unataka unapoondoka, unapotajwa baada ya kifo chako, watu wanakulaani, laanahu Allah, afadhali Allah amemchukua, ameitahirisha hii ardhi, Allah ameitakasa hii ardhi. Alikuwa mchenzi sana, alikuwa muhuni sana, alikuwa kibaka sana. Ni umri gani ambao unauchagua? Na ndio umri mrefu. Nabiyullah Ibrahim ni wa zamani, tangu hijra bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam imepita miaka 1440.
Miaka 1440. Sasa rudi mtume wa nyuma wa nyuma wa nyuma mpaka ufike kwa Ibrahim. Lakini kila tukimtaja kama vile kafajana, salamun ala Ibrahim. Kweli umri wa pili aliyouchagua Nabiullahi Ibrahim kana umran hasanan, ulikuwa ni umri mzuri. Sasa mimi na wewe tuna khiari kuchagua umri wetu. Je, tutachagua umri mzuri huo wa pili ama tutachagua umri mbaya? Waangalie masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kabla yao mwalimu wao Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekufa zamani, lakini kila tunapomtaja Allahumma salli wa sallim alayhi. Bwana Mtume anaswaliwa na wangapi? Mara ngapi? Siku ngapi? Masaa mangapi? La shakka kila tunapomswalia ni kheri hizi, na ni dua tunamuombea, na mambo mema tunamuombea. Kwa nini? Kwa sababu ameutengeneza huu umri wa pili kwa yale mema aliyoyafanya na mema aliyoyaacha. Kisha anasema albakhilu man dhukirtu inda falam yusalli alayhi, mtu bakhili na mtu mbaya ambaye hapendi umri wangu wa pili uwe vizuri ni yule ambaye nitatajwa mbele yake alafu asiniswalie. Kwa khiari zetu, anapotajwa mtume tunamswalia, pamoja na kuwa ni ibada, lakini aliyoyafanya anastahiki kuswaliwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah kampa umri huo wa pili ukiwa na baraka. Warafa'na laka dhikrak, warafa'na laka dhikrak, tumeinua utaji wako. Ndio maana anasema mshairi, wa dhamma alilahu isma an-nabiy ila ismihi idh yaqulu fi al-khams al-muadhdhin ashhadu. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiy ila ismihi, Allah subhanahu wa ta'ala ameunganisha jina la nabii yake pamoja na jina lake. Idh yaqulu fi al-khams al-muadhdhin ashhadu, pale ambapo muadhdhin anasema mara tano kwa siku ashhadu. Anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, kinachofuata ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bwana Mtume anatajwa mara ngapi hapa Singida kwenye adhana tu? Hapa mnaadhini, pale wanaadhini, kule wanaadhini. Hiyo ni kwenye adhana, wachilia mbali sehemu nyingine ambazo anatajwa peke yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana anasema mwanachuoni Abu Bakar ibn Ayyash alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema wa ahlu sunna yamutuna wa yabqa dhikruhum, wana sunna wale wanaomuenzi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kweli wanakufa, lakini majina yao yanabaki, umri wao unaendelea. Alaysa kadhalik? Leo angalia wale wanachuoni walioitetea sunna, akitajwa alimamu Ahmad ibn Hanbal tunasema imamu ahli sunnati wal jamaa. Akitajwa Ibn Taymiyyah tunasema Sheikhul Islam. Akitajwa Muhammad ibn Abdul Wahhab tunasema mujaddidul umma. Alaysa kadhalika? Ahlu sunna yamutun wa yabqa dhikruhum, kweli wana sunna wanafariki, lakini majina yao yanaendelea kubaki. Wa ahlul bid'a yamutun wa yamutu dhikruhum, lakini watu wa bid'a wanapokufa na utajo wao pia unakufa, na hata wakitajwa katika mlango wa historia hawatajwi kwa mema. Kisha anaeleza siri Abu Bakar ibn Ayyash, anasema lianna ahla sunna lamma ahyau sunna kana lahum nasibun min qawlihi ta'ala wa rafa'na laka dhikrak, kwa sababu wana sunna kwa kule kuhuisha sunna na wao wamekuwa na sehemu kwenye maneno ya Allah subhanahu wa rafa'na laka dhikrak. Wa ahlul bid'ati lamma shana'u fi sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana lahum nasibun fi qawlihi ta'ala inna shani'aka huwa al-abtar. Na watu wa bid'a kwa kuzichukia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekuwa na nafasi na sehemu kwenye maneno ya Allah subhana, inna shani'aka huwa al-abtar, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika yule anayekuchukia ndiyo mbaya, asiye na utajo, asiye na kumbukumbu. Maneno haya yaliteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mnatambua kwamba aya hii iko katika sura gani? Suratul Kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka inna alladhi yubghiduka Huwa al-abtar huwa al-munqati'u anil khair, yule anayekuchukia ndiye aliyekatikiwa na khairi. Kulikuwa na nini? Waarabu wanasema katika utamaduni wao, man kana lahu min al-auladi banina wa banat famata albanuna wa baqiya albanat yuqalu lahu al-abtar, yule ambaye atakuwa na watoto wa kike na wa kiume, wakafa wa kiume wakabaki wa kike, wanamuita al-abtar. Kwa nini? Kwa sababu anasema watoto wa kiume ndio wanaobaki na jina la baba, ndio wanaotunza historia ya baba, ndio wanaoweka kumbukumbu ya baba, yani baba anajizaa kwa watoto wake wa kiume, wanaitakidi hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanamkashifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiwemo kina Al-As ibn Wa'il, Uqba ibn Abi Mu'ayt, kina Abu Jahl pamoja na wengine. Siku moja Al-As ibn Wa'il alikuwa amesimama anaongea na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baada ya kumaliza maongezi, anakwenda kwa Makuraish, wakamuuliza ulikuwa unazungumza na nani? Akasema kuntu atakallamu ma'a al-abtar, nilikuwa nazungumza na yule ambaye anaitwa Abtar, asiyokuwa na utajo, aliyefiliwa na watoto wake wote wa kiume. Allah akateremsha aya hii, inna shani'aka huwa al-abtar, yule anayekuchukia na anayekusema vibaya ndiyo abtar, ndiye ambaye hana utajo. Nani leo anamtaja Al-As ibn Wa'il ili amrahamu? Nani ambaye anamtaja Abu Jahal ili aseme radhiallahu anhu? Nani ambaye anamtaja Uqba ibn Abi Mu'ayt? Hao wote walikufa vifo vibaya, walijiona wa baadhi mabepari, wahuni, wajanja, lakini waliishi umri mmoja. Yule waliokuwa wanamdharau wanamuita al-abtar Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huwa alladhi yaishu al-umra athani, ndiye ambaye anaishi umri wa pili. Kwa hiyo wale waliokuwa wanamchukia ndio ambao hawana utajo, lakini wewe uliokuwa unasingiziwa kwamba wewe ni abtar, hapana, wewe historia yako inaendelea na umri wako unaendelea. Huyu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, na yeye amepata kauli za kumsifia kwa wale ambao wamekuja baada yake. Waangalie masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mema walioyafanya, kwa mazuri walioyafanya, kwa kheri walizozifanya. Na hapa nataka nieleweke jamani, sio kwamba mtu unafanya ibada ili watu wakuone wakusifie, hasha wakalla. Tunachohamasishana ni kufanya kheri, kwa sababu kheri haijifichi, kama si katika uhai wako ni baada ya kifo chako. Qala Allahu tabaraka wa taala, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, wale waliomwamini Allah subhanahu na wakatenda matendo mema, Allah anaweka mahaba kwenye nyoyo za waumini kuwapenda hawa watu automatic. Sawaan wameona kheri yako hawajaona, watu watakupenda. Kama jaa fi alhadithi sahih anna Allah subhanahu idha ahabba abdan nada Jibril, Allah anapompenda mja anamuita Jibril. Na wakati gani Allah anampenda mja? Pale ambapo atakuwa mja anajipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya anwa'an min at-ta'at wal a'mali salihat bighairi riya mukhlisan lillah ibtighaan liwajhi llah. Kwa hiyo Allah anapompenda mja anamuita Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulanan fahibba, ewe Jibril mimi nampenda fulani kwa jina lako kabisa, Ali Jumua, Suleiman Haidar, inni uhibbu fulanan, nampenda fulani, faahibba. Amri siyo ombi, na wewe Jibril mpende. Jibril anakupenda. Thumma yunadi Jibril fil malaika, kisha Jibril anatoa tangazo kwa malaika, inna Allaha yuhibbu fulanan fahibbuh, enyi malaika, Allah anampenda mja wake fulani na nyinyi mpendeni. Malaika wanakupenda. Ukipendwa na Allah kisha ukipendwa na malaika wa Allah, chuki za nani zitakuvuruga? Nani atakufungia mlango? Nani atapanda juu akuwekee zege riziki isiteremke? Kama Allah anakupenda na ameamrisha malaika wakupende, bali haiishii hapo, imekuja kwenye hadith, thumma yuda lahu alqabul fil ard, kisha Allah anamwekea qabul, mahaba, mapenzi katika hii ardhi. Ndio maana imekuwa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annaka idha ahbabta shakhsan fillah tukhbiruhu, unapompenda mja kwa ajili ya Allah subhanahu unatakiwa umwambie.
Sababu hii ni ishara ya khairi na kwamba huyu mtu ana khairi. Bali haijaishia hapo, almutahabuna fi jalalillah au bijalalillah, wale ambao wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu watakuwa chini ya kivuli yauma la dhilla illa dhillu. Ala kulli hal, nukta niliyokuwa naikusudia, tunaposema uishi umri wa pili ule wa kutajwa kwa khairi na watu, haina maana kwamba ufanye unayoyafanya kwa ajili ya kusifiwa na watu, la. Unabaki na ikhlasi yako pale pale, unafanya kwa ajili ya Allah subhana. Na inapokuwa hivyo, lazima Allah subhana wa ta'ala atazisalitisha ndimi za waja wake watakaoishi baada yako kukutaja kwa khairi, iwe ni kwa jina lako au kwa mjumuiko wa Waislamu. Allahumma irhamil muslimina wal muslimat, na wewe unaingia. Inawezekana ikawa ni mubashara anataja jina lako, au inawezekana ukaingia katika umumul muslimina wal muslimat na wewe ukaombewa. Hii tayari ni lisanu sidqin, ni kauli ya haki ya khairi unaombewa na wale ambao wanakuja baada yako. Kwa hiyo baki pale pale kwenye ikhlas, lakini kithirisha na jitahidi katika kufanya anwa'an min at-ta'at. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliulizwa, ya Rasulullah, araaita rajulan ya'malu khairan fayahmaduhu an-nas, kama fi sahihi Muslim. Ewe Mtume wa Allah, tueleze mtu anafanya khairi alafu watu wanaanza kumsifia, bado yuko hai wakati huo, kwanza fulani mashaallah bana, ana mkono mrefu yule, ukimwendea kwa tatizo lolote la khairi la kidini atalitatua tu kama liko kwenye uwezo wake. Fulani mashaallah. Na wapo watu hao, wa hum ahya alaysa kadhalik, na ile hali wako hai wanasifiwa, wapo hao. Sasa hii ikitokea inakuwaje? Akaulizwa sallallahu alaihi wasallam, akasema tilka ajilu bushra almu'min, kama huyu aliyefanya hizo khairi amefanya kwa ajili ya Allah, kisha ikavuja watu wakawa wanamsifia, hiyo ni bishara ya haraka kwa mu'min kwamba amali yake imekubaliwa. Umefanya khairi lillahi, lakini watu wakaanza kusifia. Haina maana unaposifiwa ndio umeporomosha, la, madamu dhamira yako, nia yako, lengo lako haikuwa kutafuta sifa za watu, bali watu wamejua na wakakusifia. Wanasu yaqulun, kama alivyosema Imam Shafi, walinnasi alsunu, watu wana ndimi. Ijapokuwa akasema kwenye mnasaba wa kutukana kwamba wewe una ulimi mmoja usiwatukane watu hao unaowatukana, kila mmoja ana wake ulimi, wakianza kutukana utabaki. Walinnasi alsun, watu wana ndimi, wakiona watasema na hakuna anayeweza kuwazuia. Kwa hiyo hili likitokea ni bishara ya haraka kwa mu'min, ni kuonyesha tu kwamba khairi utakayoifanya itaonekana fi hayatika au ba'da mamatik. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Qul ya Muhammad, sema ayo Muhammad, i'malu, waambie watu wafanye khairi. Fasayara Allahu amalakum, Allah ataziona amali zenu na atakulipeni. Wa rasuluhu, na mtume ataziona, walmu'minun, na waumini pia wataziona. Dhakara al-Imam al-Qurtubi fi tafsiri hadhihi al-aya. Al-Imam al-Qurtubi kuna athari ameitaja katika kufasiri aya hii, akasema law anna rajulan amila amalan fi sakhra la baba laha wala quwwa, lau mtu atafanya amali ya kheri mbali huko juu ya milima, mlima ambao hauna mlango wala hauna tundu ya kuvujisha siri. Anasema lau mja atafanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala ataidhihirisha hiyo amali kwa waja wake. Waja watajua, watajua kwa maana gani? Watamtaja tu kwa kheri. Allah ataweka mahaba kwa waja wake, wampende huyu mja ambaye amefanya khair. Ndio maana wako ambao kheri zao zimejulikana wakiwa wako hai, na wako ambao kheri zao zimejulikana baada al-maut, na mpaka leo tunawataja kwa wema. Zainul Abidin, huyu bwana jina lake sigeni, Zainu al-Abidin, katika kizazi cha Ali ibn Abi Talib, mjukuu huyu Zainul Abidin. Farazdaq, mshairi wa zama hizo, alimsifia mpaka akapitiliza, pamoja na kuwa alikuwa anastahiki sifa. Alisema ma qala la qattun illa fi tashahudihi laula tashahud kanat laahu na'am.
Kwamba Zainul Abidin hajawahi kuombwa kitu akasema hapana. Hajawahi kusema la. La yake anayesema ndani ya swala tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah kwenye tahiyatu. Hii ndio la ilikuwa inasikika kwake. Lakini hii la ya hapana, kwamba naomba kitu fulani hapana, hajasikika akisema hii. Alimsifu kwenye mashairi mingi na beti moja ndiyo inasema hivyo. Hadha alladhi ta'rifuhu al-batha'u wat'atuhu والبيت يعرفه والعرب والعجم إلى آخر ما قاله. Lakini katika yale ambayo amemsifia, ma qala la qatun illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat la'ahu na'am. Zainul Abidin huyu alikuwa ni fa'ilu khair, alikuwa ni mfanya khairi mkubwa, alikuwa ni jundiyun majhul, unknown soldier, ni mwanajeshi ambaye alikuwa hajulikani, kama yule sahibu naqb. Sami'tum an qissati sahibi naqb. Kuna bwana anaitwa sahibu naqb, mzee wa kutoboa. Huyu ana habari nzito, lakini tunamweka pending, siku nyingine tukija Singida tutamuelezea. Zainul Abidin alikuwa anasimamia familia nyingi kwa kuzipa mahitaji ya kawaida. Ina maana anapeleka masurufu katika zile familia za wajane, za mayatima, bila ya wale wanaosimamiwa kujua kwamba haya masurufu yanatoka wapi. Familia zaidi ya 300 anasema baadhi ahli ilm, anazilisha mjini, na wale wanaolishwa hawajui wanalishwa na nani. Alikuwa anafanyaje? Usiku anatoka mwenyewe, anatembea kwenye zile nyumba, labda tujalie kwa mwezi mara moja, anawakabidhi mfuko, mfuko ule una hela kwa mujibu wa ile familia, kama 100,000, 200,000, 300,000, watu wanapokea wanatumia. Kila mwezi haya masurufu anawajia, watu hawajui maskini anatoka wapi. Na alikuwa anatembea nazo mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kuwapa wafanyakazi wafanye hiyo kazi, lakini ile hirsan ala al-ikhlas, angalau ikhlas yake ibaki madhubuti. Anataka hii iwe ni siri bainahu wa baina Allah, iwe ni siri baina yake na Mola wake. Na hapa kuna wito adhimu kwamba Muislamu na wewe jitahidi uwe na siri ya kheri, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Kama ambavyo kiuhalisia una siri ya shari, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Alaysa kadhalik? Kila mtu ana kamaasi ya kake, watu hawajui, wanamuona mwema, mcha Mungu, mtu wa kheri, lakini Allah anakajua ako kama asia. Kwa hiyo kama hali ndio hii, basi uwe na siri ya kheri, hakuna anayejua hiyo siri isipokuwa wewe na nani? Na Mola wako. In tubdu sadaqati fani'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum. Sasa hivi yani hali imekuwa tofauti ya subhanallah. Yeye ni kisadaka kidogo tu mtapigwa mapicha maskini. Mwingine mpaka anatoa na selfie, chukua hiyo chap, anaweka kwenye status, atatuma sijui Instagram, Telegram, Facebook, sijui kitu gani. Kasadaka kenyewe kakizembe kadogo dogo tu, lakini kumdhalilisha huyu maskini. Kama ni yako wewe mwenyewe hujatumwa na mtu, hii picha ya nini? Wacha upigwe picha na Allah subhana. Leo mpaka watu wanakwenda hija, wanakwenda umra, mapicha ya ajabu ajabu ambayo wala hayahitajiki, yanatupa mashaka hawa wamekwenda kuhiji kwa ajili ya Allah au wamekwenda kuhiji kwa ajili ya kutengeneza CV. Anapanda ndege chap, anatuma. Ameshuka Jidda chap, ameingia kwenye basi anaenda Maka, picha. Akiingia kwenye hoteli chumba anacholala, picha. Amekwenda Maka ndo anaona Al-Kaaba lilmarrati alula, picha. Yani hatembei isipokuwa ana simu, na betri ikiwa low, roho iko juu, kwamba nitashare vipi na wenzangu walioko Tanzania. Wewe share na Allah. Allahu hasibuk, Allahu yakfik, Allah anakutosha jamani. Ama hatuyaoni haya? Tunayaona leo. Ibada zimekuwa sio za siri tena. Inawezekana kweli tutaka tujue maendeleo yako kule uliko, utuhamasishe katika kheri fulani, basi iwe biqadri alhaja, sio kila kitu chap. Itakuja kutokea watu watajipiga selfie wanaswali huko, Allahu akbar. Hawa watu walikuwa wanafanya ibada zao kwa siri.
Zainul Abidin ameendelea hivyo mpaka amefariki. Amefariki, zile familia zikaona mwezi wa kwanza kimya, mwezi wa pili kimya. Sasa watu ndo wakaanza kujuana, wanakaa tu vijiweni, bana, mimi ilikuwa kuna mtu analetea hela, lakini siku hizi umepita miezi miwili hamna kitu. Mwingine hata mimi bana, mwingine hata mimi, hata mimi. Kwa hiyo kaonekana ruzuku imekatika kwa watu wote. Hii ruzuku ilikuwa inatoka wapi? Kilichokuja kubainika wakati Zainul Abidin anaoshwa, watu wakaona kovu ya kubeba mizigo kwenye bega lake. Wakashangaa, mbona huyu bwana lam yakun hamalan, hakuwa mbeba mizigo huyu. Hii alama ya ubeba mizigo, hii kovu imetoka wapi? Ndio akabaini kwamba Zainul Abidin alikuwa anabeba juu ya bega lake chakula, ana mahitajio mengine anawasambazia kina nani? Anawasambazia maskini. Mpaka leo tunapomtaja Zainul Abidin nadhkuruhu bil khair, tunamtaja kwa khairi, na wengine wengi ambao walikuja baada ya hapo. Al-umru thani, umri wa pili, Umar ibn Abdul Aziz, ambaye baadhi ya wanachuoni wanamuita khamisul khulafai ar-rashidin. Wanapotajwa al-khulafau ar-rashidun, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum, wanamuongeza watano ambaye ni Umar ibn Abdul Aziz. Sio kwamba alikuja baada yao, huyu alichelewa sana, lakini maisha aliyoishi na mambo aliyoyafanya kweli dunia iliwakataa, dunia ilijaa nuru. Tunapomtaja tunasema rahimahullah, Allah amrahamu. Amekufa hajafika umri wa miaka 40, Umar ibn Abdul Aziz. Lakini mpaka leo rahma tunazomuombea zimevuka miaka 40, hazijavuka? Zimevuka. Al-Imam an-Nawawi amefariki akiwa na miaka 44, lakini khairi alizozifanya leo kitabu Riyadhus Salihin kila Muislamu anakitambua. Riyadhus Salihin cha nani? Al-Imam an-Nawawi. Al-Arba'in an-Nawawiyya, na yeye ana mkono wake, tena mkono mkubwa sana, na vitabu vingine vingi na khairi nyingine nyingi ambazo kazifanya al-Imam an-Nawawi, mpaka leo tunamwombea rahma. Kwa hiyo kuna watu kweli umri wao wa kwanza ulikuwa ni umri fupi, lakini umri wa pili ukawa ni umri mrefu kwa zile khairi walizozifanya na yale manufaa walioacha kwa umma. Sibawaihi huyu msomi wa nahwu, lugha ya Kiarabu. Unafikiri akitajwa Sibawaihi kwa wale wasomi wanahisi alikufa alikiwa bongi ya jizee. Sibawaihi amekufa na miaka 33. Ana miaka, watu wa lugha wanamjua Sibawaihi, ana miaka 33. Lakini ukiingia kwenye lugha lazima utamkuta. Qala Sibawaihi, dhahaba Sibawaihi, yara Sibawaihi. Huyu Sibawaihi alikuwa mzee gani? Kijana, miaka 33 ndio kina sisi hao. Lakini sisi tumefanya nini zaidi? Zaidi ya kula na kujaza vyoo tu. Allahu yarhamuna. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ewe Allah, utakaponichukua wale watakaobaki nyuma yangu wawe wananitaja vizuri. Na kuna siri hapa ya kutajwa vizuri na watu. Unapotajwa vizuri na watu ambao ni wa kweli, haya maneno yanakutengenezea malipo mazuri kwa Allah subhanahu. Katika hadithi sahih inayosimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo imepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima. Qala Anas fi ma'na al-hadith, marru bi janaza, walikuwa wamekaa na bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, likapitishwa jeneza. Faathna an-nasu alayha khaira, lile jeneza watu wakaanza kulisifia vizuri. Jeneza kwa maana maiti, watu wakaanza kumsifia kwamba fulani alikuwa masha Allah, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma askinhu fil janna. Na watu lazima watasema tu. Yani leo wewe ukifa watu watakutathmini. Sasa hawa wanaokutathmini wakiwa ni wa kweli, kuna athari nzuri, wakutathmini vizuri au vibaya. Faathna an-nasu ala dhalika khaira, watu wakaanza kumtaja kwa khairi ule maiti. Bwana Mtume anasikia maneno ya watu.
Bwana Mtume akasema wajabat, hivyo tu wajabat, imekuwa ni wajibu. Nini tutajua mbele ya safari. Thumma marru bijanazatin ukhra, kisha watu wakapita na maiti mwingine, inawezekana siku hiyo au siku nyingine. Ala kulli hal, jeneza la pili limepitishwa. Faathna an-nasu alaiha sharra, watu yule maiti wakaanza kumtaja kwa mabaya kwamba nani amekufa, fulani ibn fulani, yule afadhali afe, alhamdulillah. Sasa kama wewe umekufa alafu watu wanasema alhamdulillah, wallahi ustazi umeumia. Faathna an-nasu alaiha sharra, watu wakamtaja kwa mabaya yule maiti. Bwana Mtume pia akasema wajabat, imewajibika au imelazimika. Umar ibn al-Khattab katika hirsi ya kujua kheri akamwambia, ya Rasulullah, limepitishwa jeneza hapa, tukatamka maneno mazuri kumsifia yule maiti kwa mujibu wa vile alivyokuwa, ukasema wajabat. Likapitishwa la mtu muovu, tukaelezea hali halisi yake, ukasema wajabat. Wajabati hii ya nini? Mbona watu hawa wawili hali zao tofauti, lakini wote wamepata wajabat. Faqala alayhi salatu wassalam, amma alladhi athnaytum alayhi khaira wajabat lahu aljanna, yule ambaye mlimsifia khairi ni wajibu kwake kuingia kwenye pepo. Wa amma alladhi athnaytum alayhi sharra wajabat lahu an-nar, na yule ambaye mmemsifia kwa mabaya imekuwa ni wajibu kwake kuingia motoni. Kisha akasema antum shuhadaullahi fil ard, wa fi riwaya almu'minuna shuhadaullahi fil ard, wa fi ukhra inna lillahi malaika tantiqu ala alsinati bani adam. Bwana Mtume akawaambia, nyinyi waumini ni mashahidi wa Allah katika ardhi hii, nyinyi hamsemi uongo. Mnapomtaja mtu kwa kheri, maana yake ni mtu wa kheri, na mnapomtaja mtu kwa shari, maana yake ni mtu wa shari. Nyinyi ni mashahidi wa Allah katika ardhi hii. Kwa hiyo kama watu watakutaja kwa wema baada rahilik, baada ya safari yako, huenda ikawa hii ni bishara kwamba wewe ni mtu wa kheri. Ndio maana hawa mitume waliomba waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Akhraj al-Imam Muslim min hadithi Umar radiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma min muslimin shahida lahu arba'atu nafarin bil khair illa adkhalahu Allahu aljanna, hakuna muislamu yoyote ambaye atafariki alafu wapatikane waislamu wanne wakawa wanamtaja kwa khairi, wanne tu, washiria mbali msikiti mzima, mtaa mzima, mji mzima, labda nchi nzima, sababu kuna watu wana kiwango cha nchi. Alaysa kadhalika? Kuna mtu akifariki, yani msiba unakuwa ni wa Tanzania nzima, kila mtu anajihisi kwamba kaguswa na ule msiba, kwamba fulani kaondoka, labda khairi fulani itasimama. Haina maana kwamba hiyo khairi itasimama, lakini watu wanahisi kwa mchango wako ulikuwa ni sababu kubwa ya hii khairi kuendelea. Mata aqwamun wama matat makarimuhum wa asha aqwamun wa hum fi nnasi amwatu. Kuna watu wamekufa lakini mema yao hayajafa. Kuna wengine wako hai lakini walishakufa. Wa asha aqwamun wa hum fi nnasi amwatun. Kuna watu wako hai lakini ni wafu. Kina nani hawa? Laisa lahum basamat fil khair, ni watu ambao they have no fingerprints katika hii dini. Kuna watu hawajaweka fingerprint zao kwenye dini. Mnajua fingerprint ni alama ambazo hazifanani na haziharibiki na hazipotei. Maana yake kuna watu hawajaacha athari katika hii dini. Kafa leo, kesho hayupo, kasahaulika. Lakini fikirieni labda yule ambaye amejenga msikiti huu, huu msikiti utatumika miaka mingapi? Inawezekana aliyejenga akafa, lakini walio hai wakawa wanaendelea na ibada hata bila ya kumtaja. Kadiri ibada zinavyoendelea na yeye anaandikiwa ujira. Alaysa kadhalik? Kwa hiyo jitahidi an yakuna laka fi hadha dini basma, na wewe katika hii dini uache alama.
Angalau uingie katika wale ambao watatajwa kwa kheri. Na ndani ya Qur'an tuna mifano ya viumbe wadogo dhalili hakiri, walakini wamefanya mambo adhim fi nusrati dini wal Islam. Ndani ya Qur'an kuna mfano wa ndege Hudhud, alaysa kadhalik? Watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Hudhud ni kandege kadogo kama mwewe, inawezekana mwewe mkubwa. Alipotea katika msafara wa Suleiman maskini. Na Suleiman ni mfalme ambaye hatishiwi, ni mfalme aliyekuwa na nguvu. Amekagua jeshi, Hudhud hayupo. Akasema law adhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultani mubin, au ajitetee, akija na hoja zenye mashiko tutamsamehe. Lakini hii si adabu nzuri. Tutatokaje kwenye jeshi bila idhini ya mkuu wa jeshi? Kweli Hudhud akaja, lakini habari aliyokuja nayo ilibadilisha historia ya dunia. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Ya Nabii Allah Suleiman, kuna ushirikina unafanyika katika mji wa Saba. Hudhud ameumwa na ushirikina unaofanyika katika mji wa Saba. Hudhud sio mukallaf, laysa lahu janna wa laysa lahu nar. Au mnafikiri Hudhud tutamuona peponi na yeye ana mahurul ain? Kama tutamuona labda kwa ajili ya burudani zetu tu, lakini yeye ni ndege kama ndege wengine. Lakini alitambua na yeye ana jukumu, madamu yuko chini ya utawala wa Nabiyullahi Suleiman, na kazi ya Nabiyullahi Suleiman ni nashru da'wa na kung'oa mizizi ya ushirikina. Kwa hiyo alipoona kuna ushirikina akasema hili ni tofauti na yale ambayo anayataka Nabiyullahi Suleiman, na sisi ndio wanajeshi wake. Kwa hiyo akamfuata Suleiman. Suleiman, ushirikina unafanyika kule, hiki ndicho kilichonitoa. Sasa kama utaniadhibu sawa, ila mimi nishafikisha. Suleiman akafuatilia zile habari kwa ajili ya kuhakiki, akaona kweli ni habari zipo, akatuma barua. Yakatokea aliyotokea hapo katikati mpaka mwisho, aslamtu ma'a Suleiman lillahi rabbil alamin. Balqisi akawa ni Muislamu, na wale waliokuwa katika serikali yake pia wakaingia katika nini? Katika Uislamu. Hii ni basma, ni fingerprint ambayo imeachwa na nani? Na Hudhud. Mimi na wewe tutaacha nini? Yani Hudhud awe ni bora kuliko sisi? Hudhud awe na akili kuliko sisi? Yani Hudhud awe na ghira na dini kuliko sisi ambao sisi ni mukallafun? Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Una mzigo baba, mzigo huu mbingu zilikataa, ardhi ilikataa, walikhiarishwa hawa. Jamani, tuwape jukumu la kutekeleza maamrisho na kukatazika na makatazo. Tuwape sheria nyinyi milima, nyinyi mbingu, nyinyi ardhi. Fa baina an yahmilnaha, wakakataa. Wa ashfaqna minha, lakini binadamu akabeba. Sasa hivi ambavyo havina dhima, havina majukumu, vinatekeleza majukumu, lakini sisi ambao tunayo majukumu hatuna mpango na hayo majukumu. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lakini mwanadamu Qur'ani anayo hapa, ila anayoyafanya ni tofauti na nini? Na Qur'an. Hili jabali ambalo tunaelezwa la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah halijakalifishwa, lakini lina uoga. Wewe mwanadamu ambaye umekalifishwa wala huna muda wa kufanya hayo ambayo umekalifishwa. Atakapokufa Muislamu kisha wakapatikana Waislamu wanne wakamtolea ushahidi kwamba huyu alikuwa ni mtu wa kheri, sio ushahidi wa kupangwa, mazungumzo tu ya kawaida kama ilivyo kawaida kwamba ukifa tutasema, tutatathmini hali yako kwamba fulani masha Allah. Sasa wakipatikana hao waumini wa kweli wanne tu, adkhalahu Allahu aljanna. Bwana Mtume anasema huyo muumini anaingizwa wapi? Peponi. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam, wa thalatha, je, kama watapatikana waumini watatu tu? Bwana Mtume akasema wa thalatha, hata watatu pia. Qalu wathnani, je, wakipatikana wawili? Qala wathnani, hata wawili wanatosha. Qala Umar, thumma lam nas'alhu anil wahid, lakini kuhusu shahidi mmoja hatujamuuliza sallallahu alaihi wasallam. Na tuna uhakika watakao kujadili ni zaidi ya mmoja, umma mzima. Sasa waachie watu mazingira ya kukujadili katika namna nzuri. Kivipi? Kwa kufanya kheri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana asema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu. Huu ni umri wa kwanza sasa. Idha mata ibnu adam, mwanadamu anapofariki, inqata amaluhu, inqata umruhu alawwal illa min thalath, alumru athani, isipokuwa mambo matatu ndiyo yanayoendelea, na huu ndio umri wa pili. La kwanza sadaqatin jariya, sadaka inayoendelea. Kweli umekufa lakini umeacha kheri, kheri inaendelea, thawabu zinaendelea kukumiminikia. Umedhamini watoto wewe wakahifadhi Qur'an, au tujalie mtoto mmoja tu amehifadhi Qur'an, fahuwa yuallimuhu wa yaqdi bihi. Kwa nini usiwe na nasibu katika jaza? Mtoto amehifadhi Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, anaswalisha watu, anaifundisha watu Qur'an, zile khairi ambazo anazipata na wewe una fungu lako. Umechimba kisima, umenunua msahafu, umemsaidia mjane, umefanya hivi na hivi katika khairi ambazo zinaendelea. Allah naye anaendeleza malipo yako, maadama dhalika alkhairu baqiya, madamu ile khairi bado inaendelea. Al-umru thani sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Na tunapozungumza sadaka, akili za Waislamu zinaenda haraka haraka kwenye misikiti, kuchimba visima, kujenga madrasa, basi imeishia hapo. Naam, hizi ni sadaqatun jariya, lakini sadaqatun jariya ziko nyingi. Bwana Mtume kwenye hadithi nyingine kataja mambo saba ambayo mtu akiyafanya mambo hayo atakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi, basi khairi zinaendelea. Kati ya hayo, au waratha mushafan, au akaacha msahafu, au akajenga nyumba kwa ajili ya wale waliokatikiwa na safari, au akataja takriban mambo saba. Lakini kiasi inakuja kila khairi ambayo inaendelea baada ya wewe kuondoka, hiyo ni sadaqatin jariya. Au ilmin yuntafa'u bihi. Kingine kinachokufanya uishi umri wako wa pili, au ni ilmu ambayo umeiacha na watu wananufaika na elimu hiyo. Elimu umeiacha, umeisoma ukaifundisha. Elimu umeiacha, umemsomesha mtu kisha akaisomesha ile elimu. Leo maskini katika watu wanaopata tabu ni wale wanaosimamia elimu ya dini, ni wale wanaosoma elimu ya dini. Inawezekana pakajengwa na misikiti ya fahari, lakini wanaposomea wanafunzi wamechoka. Hii misikiti itasimamiwa na nani? Nani ataendeleza ibada? Nani atasimamia ibada? Kwa hiyo hii ni khairi, lakini huku kuna khairi nyingine ambayo ndio inafanya khairi hii iendelee. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo umeiacha na watu wakawa wananufaika na hiyo elimu. Huu ni umri wako wa pili. Sisi ukifuatilia silsila haya machache tulionayo yanakwenda mpaka wapi? Kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni elimu ile aliyoiacha, na ndiyo maana hii inaitwa mirath ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kila aliyeshiriki hapa katikati lahu nasib. Alulama warathatu al-anbiya ila qiyam as-saa, mudraj. Wanachuoni ni warithi wa mitume mpaka kiyama kitakaposimama. Kwa hiyo angalia thawabu zinazomiminikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa elimu aliyotawanya, kwa elimu aliyofundisha, thawabu zinazokwenda kwa masahaba zake, thawabu zinazokwenda kwa wale waliokuja baada ya masahaba, wanafunzi wa masahaba, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba mpaka siku ya kiyama. Au ilmin yuntafa'u bihi, kila mmoja ananufaika kwa kadri ya elimu aliyoieneza.
Kana ahadu salaf jalisan ma'a alfityan, sikumbuki jina lake, mmoja katika wema aliyotangulia alikuwa amekaa na watoto anawafundisha. Akaingia mtu mzima mmoja msikitini, akamwangalia yule mzee mtu mzima maskini kakaa na vitoto vidogo, alif ba ta tha jim ha kha. Kaambia mzee, nini madha tafal ma haula alghilman, unafanya nini na hawa watoto? Mzee akamwambia, waihak haula yahfadhuna anka dinak, pumbavu wewe, hawa ndio ambao wanakulindia dini yako. Kama hakuna hawa utabaki na dini gani wewe? Hivi hamjaona watu wanaghairisha kutoka Ijumaa wanaswali ya dhuhuri, na msikiti una watu zaidi ya 100, lakini kakosekana mmoja tu ambaye anaweza akasimama hapa. Ni muda mfupi, lakini shughuli yake ndefu. Kuna watu wanatoka na majasho mpaka wana slide kwenye mimbari za mbao kama hivi, maana mbao hii haitelezi, lakini mtu anateremka na jasho mpaka anateleza kwenye mbao. Mwingine atatemeka mpaka karatasi inapeperuka. Wanasema khatibu mmoja aliingia msikitini akapanda juu ya mimbar, ndio mara ya kwanza maskini na karatasi refu. Innal hamdalillah, upepo ule karatasi ikatoka na dirishani. Msikiti wa gorofa kama hivi utaiokotea wapi? Khutba ikaghairishwa, watu wakaswali adhuhuri. Sababu habari zake ni nzito hapa, zinahitajia maandalizi au ilmin yuntafa'u bihi. Kwa na wewe kama unaweza, hebu kuwa na mchango wako, kuanzia kujisomesha wewe mwenyewe, lakini kama una uwezo mpana zaidi kuwasimamia wale ambao wanaisoma dini, wallahi utakuwa hujapoteza. Hili alifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe alifundisha, lakini aliwasimamia wale ambao walikuja kujifunza kwake. Na Bwana Mtume hakuwa na kipato kikubwa, lakini hivyo hivyo, bandika bandua, twende turudi, maisha yanaenda. Ndani ya msikiti wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na masahaba takriban 70. Ahlu sufa hawa hawana vibarua, hawana kazi, wanaishi kwenye msikiti wa Mtume. Mtume akipata kitu hicho, jamani, bamng'anya, watu wanapigania, wanakula, maisha yanaenda. Anawasimamia lishe yao na anawasimamia kuwapa elimu. Ahlu sufa ambao amiri yao alikuwa nani? Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Mara nyingine njaa ilikuwa inashtadi mpaka anajifunga mawe angalau aweze kunyooka. Maana njaa nayo ikizidi mtu anaanza kupinda. Kwa hiyo alikuwa anajifunga mawe aonekane vitumbo kidogo vimetoka, alafu mili pia imenyooka. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu siku moja alikamatwa na njaa mpaka akaflat chini, ameanguka chini. Kapita Umar ibn al-Khattab akamsalimia, asalamu alaykum Umar, inna swali bana, nataka nikuulize. Akamuuliza, akajibiwa. Umar akaenda. Lengo lilikuwa sio swali, ilikuwa ana njaa. Lakini mtu mzima kusema ana njaa mara nyingine inakuwa mtihani. Sasa anawasimamia shia watu angalau waone, mbona huyu bwana akachoka, hebu twende nyumbani angalau ukapate uji. Lakini hao wenyewe huko makwao pia kuna tundu. Akapita Abubakar, Abubakar akapita na yeye. Alipopita Mtume akamtazama akasema, hapa hamna cha maswali wala njaa tu hii. Akamwambia, ilhaq ya Aba Hira, twende huko. Maswali utauliza mbele ukishiba kama yapo kweli. Wakaenda mpaka nyumbani kwake. Akauliza wake zake, kuna chochote jamani? Akaambiwa hamna kitu, lakini kuna maziwa tumeletewa hapa ya zawadi. Akasema leteni hilo bakuli la maziwa. Akamwambia Abu Huraira, kawaite wenzako msikitini. Bakuli tu dogo hivi. Abu Huraira alipoliangalia akasema, hata mimi nilikipewa nalipiga lote. Lakini akamwambia kawaite wenzako vidume kama 70. Lita nzima kwa vidume 70, si miujiza hiyo? Abu Huraira akaenda akawaita. Kisha akaambiwa chukua ili bakuli wape watu wanywe. Yani yeye ndio sababu kwanza ya ile karamu, alafu anakuwa wa mwisho kula. Haya jamani. Wa kwanza akapiga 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 mpaka akakaa sawa. Abu Huraira kupewa bakuli liko vile vile. Wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa mwisho. Bakuli ikarudi sasa kwa star mwenyewe Abu Huraira. Mtume akamwambia ishrab, kunywa na wewe Abu Huraira. Abu Huraira oh. Akamwambia ishrab, kunywa baba. Opportunity never come twice. Abu Huraira akapiga tena. Ya tatu ishrab, akanywa.
Ya nne ishrab, akamwambia ya Rasulullah, la ajidu lahu maslaka, tumbo limejaa, hakuna nafasi. Bwana Mtume akachukua yale maziwa akamalizia, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na huu ni muujiza katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya wasomi wanatoa hapa dalili, sijui kama ina nguvu hiyo dalili. Wanasema inapotokea mtu amepata chakula ambacho si kawaida kupata chakula hicho, si vibaya akajaza nafasi zote zile tatu, sababu tumbo linagawanywa mara tatu, Thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Lakini siku hiyo imetokea umekutana na chakula adimu, wanasema si vibaya tatu zote hizi ukazijaza chakula, utajua mbele ya safari huko, kama alivyofanya Abu Huraira. Maana amekunywa mpaka akasema la ajidu lahu maslaka, hakuna nafasi. Ile ya kwanza kajaza, ya pili kajaza, ya tatu pia kajaza. Lakini alhasil hapa tunaona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anapambana kuacha ile ilmun yuntafa'u bihi, elimu ambayo watu watakuja kunufaika nayo. Leo imekuwa kawaida kwenye hadithi kusikia an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Nani katika Waislamu mkubwa au mdogo hamjui Abu Huraira? Angalau kwa kumsikia tu, sote tunamjua kwamba Abu Huraira alikuwa ni nani. Ni elimu hii iliyoachwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha mwisho akasema umri mwingine ambao ni umri wa pili, au waladin salihin yad'u la, au mtu akaacha mtoto mwema ambaye atamuombea. Kweli umefariki, lakini umeacha watoto ambao uliwalea katika maadili ya dini, watoto uliowalea katika kumjua Allah, katika kujua adabu za Kiislamu, sio yale matoto ambayo umepoteza gharama yakasoma mpaka vyuo vikuu, yakachukua madigrii, ma masters, ma PhD, ma vitu gani, lakini hayajui thamani ya mzazi maskini. Yapo baadhi ya matoto haya kwenye baadhi ya familia, na inawezekana mzazi hajakosea kwa makusudi kabisa. Eh bana, mtoto wako mpeleke angalau akasome tabati yada. Asema huyu hawezi kula tabati yada bana, dunia hii ya utandawazi, majuzujuzu haya yatakuja kumfanya awe tu ustazi. Lakini wewe una umri wa pili, utaishi umri huo kwa namna gani? Sasa umeacha mtoto ambaye unapofariki tu anasherekea, afadhali mzee kafa sisi turithi. Yani hana hata huruma na mzazi wake. Huyu si waladun salih. Haina maana watu wasisome secular education. Ha, watu wasome, kila elimu isomwe, madam ni elimu ya halal, lakini muandae mwanao angalau awe mtoto mwema kwa baadhi ya mambo ambayo yanatarajiwa ukimfanyia mtoto atakuwa ni mtoto mwema, aijue dini yake, ajue kusoma Qur'an, ajue baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtoto huyu atakufanya uishi umri wa pili. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Siri ya mwisho ambayo tunahitimisha, mnaswali saa ngapi Isha? Kwa hiyo adhana ni dakika 5. Ishafika muda wa adhana. Basi manake ilikuwa anaonelea ikiadhiniwa, kama tutaendelea iwe ni maswali, isiwe tena hii mada tuliyoanzisha, ili uweze kuishi umri wako wa pili vizuri ni ushikamane na Qur'an. Hii ni moja katika siri ambazo zitakufanya uishi umri wa pili ulio na khairi na baraka. Siku zote anayeshikamana na Qur'an ya'lu, anayeshikamana na Qur'an anakuwa juu kiheshima, anakuwa juu kiutajo, anakuwa juu. Qala Allah tabaraka wa taala, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik, ay la sharafun lak. Wa innahu, na hakika hiyo Qur'ani ya Muhammad, la dhikrun laka, ni sharafu kwako wewe, wa liqaumik, na kwa watu wako. Nani aliyekuwa anawajua Waarabu kabla nuzuli al-Qur'an? Kama si Qur'an tungemtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hasha wakalla. Kama si Qur'an tungewajua kina Abu Bakar, tungewajua kina Umar, tungewajua kina Uthman, kina Ali, kina Abu Ubaida, kina Saad, kina Mus'ab? La, hao wote tumewajua liannahum tamassaku bihadha alquran, kama qala Umar ibn al-Khattab, nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam famahma ibtaghayna al'izzata min ghayrihi adhallana Allah. Na Uislamu wenyewe unaanzia kwenye nini? Unaanzia kwenye Qur'an. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Qala Anas ibn Malik, kana rajulun minna Idha qaraa surata al-Baqara jadda fi a'yunina, alikuwa mtu kati yetu anapoweza kuisoma suratul Baqara anakuwa ni mtu wa heshima sana, anatajwa vizuri, anatajwa na adabu. Umar ibn al-Khattab kipindi fulani alitaka kukutana na gavana wake, nafikiri wa mji wa Makka au mji gani sikumbuki vizuri. Yule gavana alipotoka kwenye mji wake akamwacha mtawala wa muda pale, ili yeye akakutane na Umar ibn al-Khattab ambaye ndio Amirul Mu'minin. Akamuuliza gavana, kule umemwacha nani? Akasema nimemwacha bwana mmoja anaitwa Ibn Abi Abza, kitu kama hivyo kama sijakosea. Akamwambia huwa min almawali au min alashraf, huyu bwana ni katika watumwa au ni katika mabwenyenye, wale wazee wa mji wale merchants. Akasema huwa min almawali, huyu ni katika watu ambao walikuwa na historia kwamba waliwahi kumilikiwa, alikuwa ni mtumwa. Umar akamwambia, hivi kweli wewe Waarabu unawawekea mtumwa awe mtawala wao, watakuelewa kweli? Akasema yule bwana, innahu yaqra'u alquran, huyu bwana nimemwacha kwa sababu yeye anaisoma Qur'an, ni mjuzi mzuri wa Qur'an, tena alitaja suratul Baqara, lakini ni mjuzi vile vile wa ilmu almawarith. Akasema Umar ibn al-Khattab, sadaqa nabiyukum, kweli mtume wenu amesema kweli pale aliposema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu watakaposhikamana na hii Qur'an atawainua. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, Allah kuna watu anawainua kwa sababu kushikamana na hii Qur'ani tu, kama walivyowainua masahaba, kama anavyowainua Waislamu pale ambapo watashikamana na Qur'an. Kwa hiyo ili utengeneze vizuri umri wako wa pili, nasaha muhimu, shikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin waj'al li lisana sidqin fi al-akhirin. Hadha billahi at-tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.